Katika hali isiyokuwa ya kawaida, familia za ukoo wa machifu katika mkoa wa Mwanza zimefikishwa katika Baraza la Ardhi na Nyumba kata ya Ilemela kwa ajili ya kusikia shauri ambalo limepelekwa na kampuni ya YNP ambayo hawa wanadai kwamba wanamiliki eneo la kiwanja namba 129 Block C lilopo Ilemela kwa Tunza, ambapo eneo hilo kwa mujibu wa familia za ukoo wa machifu ni eneo ambalo wanalimiliki kipindi kirefu, ambapo katika eneo hilo zaidi ya machifu pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo watemi, lakini pia wake pamoja na watoto wa machifu na watemi wamezikwa katika eneo hilo. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba walalamikaji ambao ni kampuni ya YNP ambayo inamilikiwa na familia ya mzee Andrew Chenge wanadaiwa kulichukua eneo hilo kinyume na utaratibu, ambapo wameendeleza shughuli za maendeleo katika eneo hilo pamoja na mambo mengine. Wamejenga kiwanda juu ya makaburi matano ya machifu ambao walizikwa katika eneo hilo.
Eneo nililokabidhiwa mimi na serikali ni hili eneo unaloliona liko hapa ndani lote mpaka kwenye mlima nyuma, na nitakuonyesha ramani yangu ya mwaka 1977 ambayo ramani yangu 1977 ukiangalia utakuta pale kuna kijingi kiko pale,
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
kiko hapa, ehe, ambacho ni ile ramani ya kwanza kabisa ya Nyanza Fishing Company 734.
Ndio, ndio. Kigingi hiki ina maana mwisho wake ni wapi?
Nataka nikuelekeze, sio mwisho.
Ehe, sawa sawa. Ehe.
Hichi ndio kile kijingi cha ramani ya mwaka 77.
Sawa sawa.
Inatoka kule kuna 732 inakuja mpaka hapa.
Ndio.
Kutoka hapa inaenda ziwani mita 25. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hii ramani yangu,
Ndio.
ukiangalia kwenye hii ramani yangu hapa,
Ndio, ndio, ndio.
utaona kwamba inatoka 732 inakuja mpaka hapa.
Ndio, ndio.
Ikifika hapa huku kote sasa ni ziwa. Kwa hiyo kiwanja changu mimi kinaambaambaa na ziwa, kwa sababu kutoka hapa kwenda mpaka kule kuna mita 25.
Sawa sawa.
Na mita 25. Sasa mwaka 2004 wakati Kazimiri huyu hapa alipokuwa anauza ile eneo lake ambalo sasa hivi unaona limejengwa hilo li ghorofa hapo, alikuja akachukua na eneo hili la kiwanda hili hapa, wakaliingiza kwenye mchoro wa ramani yake ambayo ilikuwa sio ya kwake, kwa sababu ukisoma historia huku hawa eneo lao lilikuwa ni hili huku, baadaye ndo wakalirejesha serikalini, na ndio maana yale makaburi yao matatu yalikuwa yako pale, yakatolewa pale yakawekwa hapa kwenye mlima. Kwa historia nilipewa na watu waliotuuzia hili eneo. Kwa hiyo hili eneo hapa Kazimiri alilichukua kama eneo lake, wakaliingiza kwenye ramani. Tukaanza mgogoro wa kwanza, tukapelekana mahakamani. Tukapelekana mahakamani, tukawa tumemshtaki Kazimiri pamoja na kamishna.
Mliyamaliza.
Tuliamaliza baada ya Kazimiri kuambiwa sasa arudishe hati.
Alifanya hivyo.
Alifanya hivyo na hati yake ikafutwa. Baada ya kufutwa sasa ndio kafanyika resurvey ya mara ngapi? Ya pili.
Mm.
Lakini ile ya kwanza ile ambayo ndio nasema ya 77 ilikuwa inatoka hapa inakata inaenda inakwenda mita 25 kwenda ziwani.
Na survey ya pili wa kwanza
Survey ya pili sasa ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti ndio hii hapa. Ile ya kwanza hiyo ilikuwa inatoka hapa, umeona eh? Inakwenda mpaka hapa. Haka kaeneo haka unako kaona haka kadogo haka ndio ambako Kazimiri alikuwa amekachukua kakaingiza kwenye ramani yake hii hapa.
Mm. Au kaka. Ako kasambusa.
Ehe, haka kasambusa. Kwa hiyo baada ya yeye kuambia kwamba arudishe hati yake kwa sababu alikuwa ameencroach eneo langu, ndio sasa ikafanyika resurvey mpya. Lakini resurvey mpya haikuathiri mipaka ya asili, kwa sababu mpaka wa asili ukitoka hapa, ndio maana nilisema kwa tulipaswa kuja na wataalamu wa ardhi.
Ardhi.
Ukitoka hapa unakwenda huko 25 meters. Kwa hiyo ukiangalia bado kuna eneo langu lingine hapa limemezwa na nini? Na maji. Lakini hii ramani ukiangalia, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoka hapa inakwenda hivi hapa. Ikitoka hapo sasa ni ziwa. Kwa hiyo unaona huu mzunguko huu ambao hata ukiuangalia kwenye ramani ya awali utauona huu mzunguko huu hapa wa ziwa Victoria mpaka huku kote ndio mpaka wa ramani yangu.
Nzuri.
Nazungukwa na ziwa Victoria. Ehe, huu ndio mpaka wangu mimi kwa ramani iliyopewa na Nyanza Fishing and Company.
Hii anayosema kwamba imefanyiwa rectification, hiyo rectification imefanyiwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa sasa ni ya kuingiza ile eneo ile ambalo wao walikuwa wameliachia wenyewe, wakaikabidhi serikali, kuliweka sasa kwenye ramani mpya. Ndio maana wanaona kwamba ukubwa kidogo umeongezeka kwa sababu hili eneo walikuwa wameshalirudisha serikalini. Na Kazimiri peke yake nadhani alikuwa diwani ndio ambaye alikataa yeye kulirudisha eneo. Ndio maana wanaona eneo lake bado lipo, lakini hawa wazee walikubali eneo lao kwenda serikalini.
Unalalamikiwa kwamba kuna sehemu umejenga eneo lako ni sehemu gani ambalo
Hilo wanaosema kama nimejenga, samahani. Unaona lile jengo pale?
Ndio.
Ndio naambiwa kwamba nimejenga juu ya makaburi. Ndio maana nikakwambia hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, lile jengo pale liko ndani ya eneo langu.
Iko
Lile pale lile liko ndani ya eneo langu kwa sababu mimi ni lile
Ni hili hapa au lile kule?
Ile kule mwisho.
kule mwisho ziwani,
kule mwisho. Kwa sababu mwenyekiti, angalia ramani yangu. Huku ninapakana na nini?
Ni
Ni ziwa. Sasa anaposema kwamba nimeingia kwenye eneo lake ndio nashindwa kupata majibu kwa sababu mimi sio ziwani pale baba.
ziwani kule mama, kwenye kiwanda. Ah, mama
Sio ziwani, nataka nikuhakikishie
Ngoja
twende basi
ramani.
ngoja.
tukaone.
Hebu ngoja tusibishane.
Baba subiri.
Hebu ngoja na wewe tuta nani?
Nasikia? Kwa sababu mimi eneo langu hasa nikiwa kama nazungukwa na ziwa, kule kuna eneo gani tena? Maana kwenye ziwa hakuna ardhi au kuna ardhi kwenye ziwa? Baba yangu nikuulize, kuna ardhi?
Ah, sitele, sema nisizungumze, nitazungumza baadaye, lakini maandishi yangu yapo.
Ah, sawa. Kwa hiyo sasa labda najua nasoma.
Kwa hiyo mimi hapa nazungukwa na ziwa. Kwa hiyo sina sehemu ambayo mimi nimechukua kutoka kwa hawa watu. Sina baba mwenyekiti. Eneo langu hili hapa.
Sawa, hayo ndio maelezo yako.
Maelezo yangu.
Tunakuja
Liko wapi? Kuanzia wapi mpaka wapi?
Kuanzia anasema lote
Nazunguka. Yaani lote
sasa.
eneo lote.
mpaka huko nyuma nazungukwa na ziwa.
Hebu ngoja tuelewane.
Hii hapa.
Yayo ni maneno yake baba.
Tuelewane nani?
Ramani ninayo hii hapa.
Mahenda.
Ramani hapa.
Mjibu maombi kwa hapa kwa leo utakuwa ni wewe mwenyewe.
Sawa, sawa. Nataka nimuulize. Je, huku mbele kuna kigingi zaidi ya hiki kwa kwenda huku mbele? Kuna kigingi tofauti na hiki huku mbele?
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kama anasema eneo ni la kwake.
Ngoja anakujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nilisema kwamba watu wa ardhi waje kwa sababu hizo mita 25 sio mimi ambaye nimezisema. Watu wa ardhi huwa wanakuwa na coordinates. Kwa hiyo iliyoko kule ni coordinate ambayo ilisoma siku ile walipokuja.
Mita 25.
Vigingi hapa katikati hapa.
Kiko wapi? Kiko wapi?
Naomba watu wa ardhi waje watuonyeshe kwa sababu saa nyingine vinafukiwa jamani watakuja. Alafu nina mita 25 kwenda ziwani.
Sawa sawa.
Lakini kingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mimi coordinate zangu hizi hapa zilizo hapa, utaona hizi coordinate zote zimezunguka mlima huu.
Za mwaka gani?
Unaziona hizi mheshimiwa? Sasa tutajibiana mahakamani kwa sababu tuko mahakamani.
Si ndio nakuuliza mimi, si ndio naye natakiwa nikuulize?
Ni kwamba tumetoa nafasi ya
Kuuliza mimi hizo coordinate za mwaka
mjibu maombi ya kuuliza maswali.
Hizi coordinates Mheshimiwa Mwenyekiti za kutoka hapa sio kwa ramani mpya, ya kutoka hapa kwa ramani ile ya mwaka 1977.
gani za mwaka gani? Na hizo
Lakini hizi ni za 77, hizi coordinates za 77.
ulizo nazo. Haya, basi
Sawa.
Za 77.
Kuna swali jingine, tuendelee na wote maelezo. Uonyeshe eneo lako.
mimi nafikiri nionyeshe maelezo
Yeah. Kwa hiyo sasa kabla hatujafika mbali, wewe eneo lako unaona kwamba linataka kuchukuliwa upande wa mjibu maombi ni eneo lipi?
Yaani huo mlima wote wameshaanza kujenga Mheshimiwa Mwenyekiti.
makaburi.
Kitu ambacho ni eneo lako wewe kwa mujibu wa nini?
Wanajenga wanasema ni eneo langu kwa mujibu wa ramani yangu ya 77.
Sawa.
Kama nilivyosema maelezo yangu ya awali, hiki kiwanja hili eneo mwaka 74 wazee wetu walilitoa, lakini ilivyochorwa hii ramani kulikuwa na mgogoro ambao ulikuwa wakilalamikia, mbona kuna vigingi vitatu ambacho kiko kule, kingine kiko huku na hiki hapa, hiki hapa ndicho hichi hapa. Hili eneo linakwenda hivi, hili eneo kwenda hivi, ndio wazee wetu walilitoa kwa Nyanza Fishi. Na hapa haya maeneo kulikuwa kumepandwa na fensi ya miti. Hili eneo lilikuwa limepandwa na fensi ya miti, limekuja kukoma baada ya Chenge na kampuni yake kuanza kumiliki, ndio akaanza kukata hii miti iliyokuwepo. Na sababu tangu ramani la hati hii ramani imechorwa kwa mara ya kwanza, kulikuwepo na mgogoro kuwa haiwezekani mkaweka vigingi vitatu wakati kule mwisho hamjaweka vigingi, hakuna kigingi, ila kuna fensi tu ambazo zimepandwa ambazo zilikuwepo.
Hakuna vigingi.
Na huu mgogoro kwa sababu walikuwa ni watu ambao kulikuwa hakuna fujo, ulikuwa ni unakwenda kistaarabu, wote walikuwa wanapeana ushirikiano kati ya Nyanza Fishi pamoja na ukoo. Ilivyofikia mwaka 2000 ndipo Ndipo Wizara ya Ardhi ikaja na ambao na utatuzi wa huu mgogoro kwa kuweka viwanja, kwa kuweka vigingi, ambapo kama hapa unavyoona hapa mwenyekiti. Ukiangalia hii ramani, hiki kigingi hapa ndio hapa, na hapa ndio hapa, na hapa hiki kigingi ambapo tumesimama hapa ndio hichi hapa.
Sawa. Ndio hapa kuna kigingi chochote hapa?
Hapa kigingi ndio kipo.
Hapa hamna.
Kipo.
Kipo hichi hapo.
Hapa kijaandikwa, lakini kipo sehemu tu haijaandikwa. Umeelewa? Ambacho ndicho hapa, kiko hapa. Sasa hii sehemu yoyote, hii sehemu ilikuwa imepigwa fensi ya miba, ambao wazee walisema hii fensi ya miba kesho na kesho kutwa miti itakuwa, watu watakata kuni, italeta mgogoro, tunatakiwa eneo liwe litambulike kwa beacon. Ndipo mwaka 2000 na 2000 kamili, kabla hata Chenge hajamiliki hili eneo, ndio ramani hii ikachorwa na kuletewa na kukabidhiwa wazee kuwa eneo lenu sasa hivi liko salama.
Hajanunua
Na ndio maana mwaka 1994 Chifu Balieheri alivyofariki, kwa kushirikiana na Nyanza Fish iliyokuwepo, tumemzika pale, amelala pale katika eneo letu. Na hili kuanzia hapa kwenda hivi kulikuwa kuna barabara ambalo tulikuwa tunalitumia sisi kuja kwenda kwenye makaburi hapa, ambalo kuanzia hapa kwenda hivi
makaburini. Panda sijui mnaita Kisukuma.
kulikuwa kuna barabara. Sasa hili eneo mwaka 2020 ndipo wazee walipata hii hati na mchoro. Baada ya Chenge kununua, kwanza mara ya kwanza alikubali kuwa lile eneo sio lake, lakini baadaye ameweka tamaa, anasema mpaka makaburi ni mali yake. Na cha ajabu kabisa, aliwafungulia mashtaka wazee wangu, Mzee Philbert Mahenda pamoja na baba Faustini Masebu, ambao amewaenda nao kwenye kesi.
Faustin Masebe.
Kesi ya kwanza wakupata nafasi ya kuongea, hukumu ikatoka, wakakata rufaa. Kesi zote zinazofuata tumeendelea kumshinda Chenge, lakini anachofanya ni ucheleweshaji ya haki ya wanaukoo, kwa sababu fikiria, yeye Chenge ni mwanasheria mbobevu, lakini amefikia hatua ya kunifungulia kesi mimi ambaye sihusiki na kesi hiyo nyingine, kwa sababu ile kesi ya kwanza imefika katika kilele ili kuweza kuchelewesha. Kwa hiyo hii yote mpaka kuleta katika mahakama ya baraza ni katika kutafuta namna ya ucheleweshaji aendelee kulitumia eneo la ukoo. Na mbaya zaidi, kule kiwanda alichokijenga amekijenga juu ya makaburi matano ya baba yangu. Hii kitu kinauma sana ndugu zangu. Tunafikia hatua ase.
Mwenyekiti, natumaini kama nilivyokuelezea.
Haya.
Ngoja kwanza.
Pole sana. Sasa nani? Hebu.
Ngoja kwanza mwenyekiti.
Leonard.
Inauma, inauma. Inauma. Kaburi babu yangu mimi amekufa pale, amezikwa. Mtu anakuja anajenga jengo lake kwa maana gani?
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Hivi angekuwa yeye ndio baba yake kazikwa pale, angekubali mtu akavamie kaburi ajenge juu ya kaburi lake? Hapana. Naomba serikali iingilie kati hili swala, tendewe haki.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Tumsikilize baba yako. Tumsikilize baba yako.
Mwenyekiti.
Sawa sawa.
Hapana, haiwezekani.
Mwenyekiti.
Sawa sawa. Tumeshayaona.
Achia makaburi.
Tumeshayaona.
Mtaishi miaka 1000.
Utamaa mama ya nini ya makaburi? Utayafanyia nini?
Mtaishi miaka 1000.
Utayafanyia nini? Haya makaburi unayang'ang'ania?
Mtaishi miaka 1000.
Haya, tuwe na utulivu, tuwe na utulivu.
Mtaishi miaka 1000.
Hapana, inauma.
Haya, haya. Tuwe na utulivu.
Hebu fikiria kama we mzazi wako amezikwa hapo, mtu aje ajenge juu ya makaburi.
Mtaishi miaka 1000. Mtaishi miaka 1000.
Tuweke utulivu,
Hapana, sheria kwa sababu
Mtaishi miaka
tuweke utulivu.
nakuwa eti natamba sisi.
1000.
Mimi nilikuwa
Mtaishi miaka 1000.
Haya, haya, haya.
mwanasheria mkuu. Kuwa mwanasheria mkuu ndio mtu
Amemtambia nani? Amemtambia nani?
Bwana, eti mimi nilikuwa mwanasheria mkuu ndio mnatamba kwa mambo haya?
Mwana sababu gani ya kuja
Hapana, haiwezekani.
Haya.
Haki itamalaki.
Ngoja.
Haki itamalaki.
Ngoja.
Eti kwa sababu alikuwa mwanasheria mkuu, haki itamalaki.
Hebu ngoja kwanza.
Kwa hiyo eneo letu linaanzia hapa kwa kwenda hivi, limenyosha kwenda hivi. Kwenye ukitafuta ile gari ya keupe kale kagari keupe kale limepita maeneo karibia na hayo, ambapo tulikuwa tunatumia hili barabara la kwenda makaburini. Na bahati nzuri Nyanza Fish walitujengea mpaka kabarabara kazege ambako kapo, umenelewa? Na kutoka hapa kwenda hivi kuna sijui ni mita ngapi, lakini eneo kwa ramani ile iko wapi ile? Yeah.
Hii hapa, hii hapa.
Hii ramani kutoka hapa kwenda hivi, huku kulikuwa kuna makaburi huku, ambapo sasa hivi kuna kiwanda, kuna kaburi ya babu yangu iko hapa, umenelewa? Kaburi ya babu yangu, na wengi tu wako, kuna kaburi 5 zimejengwa pale. Mimi leo hii sina sehemu ya kwenda kufanya tambiko, nikisema nafuu, nyinyi wengine mna sehemu ya kuonyesha kuwa hili kaburi la baba la babu, mimi sina, wote hatuna.
Labda ya. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi, ndugu mwenyekiti, mimi ombi langu tunataka mama Chenge awe na utu, akumbuke na yeye atakufa na ana wazazi wake ambao wamekufa, umenelewa?
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Anatakiwa waenzi.
Sawa sawa.
Ninachomuomba na kuliomba baraza, ukiwa kama mwenyekiti,
Ndio. Ndio.
hili jengo lililojengwa ambalo liko ndani ya mipaka livunjwe, na kama anahitaji basi sawa, tutoe mifupa yetu, tutoe mifupa yetu.
Ndio. Sawa sawa. Ivunjwe. Ndio.
Tendo la kujenga juu ya kaburi ni kutudhalilisha na kututukanisha, umenelewa?
Ya.
Ni kutudhalilisha na kututukanisha.
Ndio.
Hapa kuna makaburi za babu yetu na eneo la kwake linaanzia hapa, kama nilivyosema tangu hii ramani sio ya kwangu mimi, hii ramani ni ya serikali ya mwaka 2000. Yeye amenunua 2004.
Sawa sawa. Kwa maelezo yake, hebu jaribu kumuuliza maswali kama una swali lolote. Kama umemaliza basi tuendelee.
Mimi nilishamuuliza, labda yeye aniulize.
Labda swali moja, labda swali wewe kuuliza wewe. Labda nataka kujua kitu kimoja, labda kwako wewe.
Ndio.
Mko karibu hapa.
Sawa.
Na swala la ujenzi wake nafikiri mlilipata. Mlipinga wapi?
Ngoja, hili swala wakati anajenga hapa, baada ya kuanza kukata miti, tulikuja kuweka fensi ya nguzo za zege zile, tukaweka. Baada ya kuweka, maana alikuwa fensi alianza kuyakata mamiti mwaka 2000 nafikiri na 14, 15, 15 akakata.
15, 2015.
Baada ya kujenga kuweka hiyo fensi, akaenda mahakamani, akamshtaki baba yangu mkubwa na akamshtaki baba yangu mzazi kuwa wameingia katika eneo. Hiyo kesi wakati ikiwa inaunguruma, ilitoka zuio, yeye mwenyewe aliomba zuio la kutuzuia tusifanye kitu chochote mpaka shauri litakapokwisha. Sisi wazee nafikiri ndio wamefika sasa hivi. Baada ya wazee kuja leo hii baada ya miaka 8 hapa, ndio wamekuta jengo limejengwa jingine ambalo wakashangaa, mbona hapa kulikuwepo na makaburi? Kwa hiyo lile jengo limejengwa juu ya makaburi.
Hii kesi iliyoko kule.